Siku ile kweli nilikuwa na kinyongo moyoni mwangu.
Amina.
Semi dhambi, ni kweli nilikuwa nataka niende, kweli baba alivyosema. Ningekuwa sasa hivi niko jela.
Amina. Yes.
Nashukuru Mungu. Bwana Yesu kanitoa kile kinyongo.
Amina.
Ufundo wangu umetoka. Ila Bwana Yesu atanijibu hapa hapa maombi yangu.
Amina.
Haruni atakuja kuongea kile kitu ambacho mimi kilinipata ndani ya moyo wangu.
Amina.
Ni mateso makubwa sana.
Ndiyo.
Ila nashukuru ule uvimbe uliokuwa moyoni mwangu umetoka.
Amina, amina. Makofi nani semina ama kongamano ya kuvunja madhabahu ya mauti. Nalisema madhabahu ya mauti huwa na dalili angalau tatu. Haleluya. Ya kwanza asira. Na hiyo hasira ikikupanda unaweza kujitendea wewe, kujizuru wewe ama kumzuru nani? Mtu mwingine. Si nilisema hapa? Si nilisema?
Ndio.
Yaani inaweza kukupanda ukachukua kisu ukafanyeje? Ukamchoma mtu akafa, ukapelekwa wapi? Si mmesikia? Ina maana hiyo inaitwa roho ya nini? Roho ya mauti. Roho ya mauti inakuja tena na roho inakuja na spirit ya kukata tamaa. Kufanyeje? Unakata tamaa, unajiona tena ufai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tena roho ya mauti inakuja na spirit ya kutokusahau. Yaani mtu akikutendea unakumbuka na ya zamani. Haleluya. Hiyo ni dalili ya roho ya nini?
Amen.
Ya mauti. Mungu amemponya huyo binti. Haleluya.
Amen.
Naamini ya kwamba umeondoa hicho kinyongo kilikuwa ndani mwako. Yesu wa madhabahu hii atakutendea.
Amen.
Yesu wa madhabahu hii hajawahi kuacha mtu. Haleluya.